Sasa trend lines, sawa? Lazima uwe na multiple touches, kuanzia touch mbili. Validated trend line. Hii ndio trend line ambayo ni ya kweli. Nitaenda kuonyesha mistakes ambazo unaweza ukazifanya kwenye kuchora ambazo sio kweli, ambazo zinaweza zikapelekea wewe ukapata hasara. Sawa? Number one hapa mnaweza mkaona, let me show you by hizi drawings hapa. Niwaonyeshe kwa hizi drawings. Nichukulie labda maybe this one. Okay? Nichukulie hiyo. Ya tuchukue this color. Okay. Unaona this point hapa? Hii point hii ambayo nawaonyesha hapa. Sasa this point ni the first touch, okay? Alafu this is the second touch. Sawa? Yaani maana yake unakuwa unaangalia hizi highest au swing highs hizi. Sawa? Swing highs. Tunaziita swing high. Okay? This is another touch. Sawa? Hii sio touch, ulazimishi. Sawa? Kwa hiyo imegusa hii, imegusa hii. Zikigusa mbili tu naunganisha. So zinatakiwa zianzie mbili na kuendelea, zitouch sehemu mbili kama kwenye support na resistance ambavyo tumeenda kusema. Sasa usije ukafanya mistake kama hii hapa. Sawa? Kwa mfano, ngoja nikachukue mshale hapa. Kwa mfano hapa, eti useme uunganishe hivi au unalazimisha tu ili ije hapa sijui iguse. This is wrong. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu ifuatayo. Kwanza, okay, let me change color here. Cha kwanza hapa, hapa umefanya mistake hapa. Umevunja, ulitakiwa uunganishe hii peak kwa juu, umenielewa eh? Ila wewe ulichofanya nini? Umevunja, which is against sheria yetu. Sawa? Lakini umekuja pia hapa umevunja, this is against. Sawa? Itakuwa ipite juu. Kwa hiyo kama hapo natakiwa kuunganisha vipi? I will show you here. Hapa ningekuwa mimi ningeunganisha kama ifuatavyo. Naangalia hizi highest lows. Let me go to this. Okay. Unaangalia hivi. Sawa? Hata hizo huu mshale ukisha uchora huwezi ukauchezesha. Yaani unatakiwa hii iguse hapa. Sawa? Hapa. Alafu itakuja iguse na wapi? Na hapa chini. Okay? Tatizo ya hii mishale hapa ya kwenye hii hapa haichezeshwi. Ikishachola imejichola, okay? Tutaenda kuangalia hapo mbele hapo. Tukiwa tunafanya analysis kwenye MetaTrader tutaenda kuona. Sasa hii ndio inaruhusiwa kwamba touch, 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 touch. Sawa, usilazimishe. Sawa? Unaangalia zile swing highs kwa sababu hii ni ya juu, okay? Lakini ukiunganisha kwa chini unaangalia zile swing lows. Naomba twende tukaangalie sasa vitu vingine vya msingi hapa hapa kwenye trend line. Very careful. Kuna watu wanajiita pure price action trader, wanatumiaga hivi vitu vitatu, hawana vitu vingi. Kwa hiyo lazima pia wewe usikilize ili uelewe vizuri, ili pia tukija tukafika huko usipate shida yoyote. Okay. Ukija hapa utakutana na kitu kinaitwa valid and invalid trend lines. Okay, trend line ya kwanza kabisa hii ni invalid. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyowaambia, unavyokuwa unachora hutakiwi kupita katikati ya hizi highs. Kwa mfano hizi ni lows, swing lows. Okay, hutakiwi kupita katikati. Hutakiwi kupita katikati ya hizo swing lows. Kwa mfano kama hapa, ngoja niwaonyeshe vizuri. Okay, let me show you. Let me show you. Let me show you here. Unaona this point hapa? This was the mistake. Hapa hukutakiwa kupita hivyo. Sawa? Haya maeneo haya hapa. Hii ilikuwa ni swing low. Hutakiwi kuikata. Yaani natakiwa ipite juu yake hapa pembeni hapa, iguse kwa juu, kwa chini hapa, eti kwa juu, kwa chini. Sawa? Alafu ndio iendelee huku pembeni. Why? Kwa sababu una connect zile point ambazo unaamini kwamba Price ilikuwa ikifika sideways ilikuwa haivuki, ili na wewe uko kwenye price, uko kwenye mstari, uko mbeleni, ukikutana na price ikasogelea hilo eneo, unakuwa unaamini kabisa kwamba kwenye hii eneo hili kuna ugumu sana hii price kufanyeje, kuvuka. Kwa hiyo naamini hapa kama itafanya pullback, kama itagonga pale, ita bounce off, ianze kwenda juu. Nikisha confirm kwa kuangalia candlestick patterns, nitabuy kwamba this market will be going up. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hii hairuhusiwi, ndio maana kuna X, lakini utakuwa kuchora kama hapa. Unaona huyu jamaa badala ya kupita kwenye hii swing low aliweza kupita chini yake, hakuikata cross, hakupita across. Tumeelewana? That is how unatakiwa kuchora hivi vitu. Okay, that is how unatakiwa kuchora hivi vitu. That is very very important. Lazima sheria hizi ndo za msingi sana. Ukivunja sheria ndogo kama hizi unapoteza hela. Sasa how do we draw now these trend lines? Tunachora vipi? Cha kwanza, connect swing high and swing high. Swing high unajua maana yake nini? Swing high ni kwamba swing high juu, sawa? Swing low chini. Swing high ni hizo point ambazo zinasimama kama peaks, sawa? Au the highest point tunaita swing high. Lakini kwa mfano, chukulie mfano, let me take an example here of this thing. Swing high kwa mfano ni hii hapa kwa hapa. Swing high. This is the swing high. Okay? This is a swing high. Sawa? This is the swing high. Ndio maana zimeunganishwa. Umeelewana? This is also a swing high. Na haka hapa kadude ni swing high. Sawa? Ndio maana zimefanyaje? Zimeunganishwa. Kwa hiyo natakiwa kuunganisha swing high and swing high. That is the first point unatakiwa uijue. Lakini huku chini this is the swing low. Sio zote lazima ziunganishwe, sawa? Usizilazimishe. This is sasa hii haiwezi kawa, hii inakuja kuwa swing low, lakini this not this one, kama utaunganisha kwa hapa hivi, kwa kuja hivi, kwa kuanzia this point alafu shuke chini. Okay? So this is the swing low. This is the swing low. This is the swing low. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa kuunganisha hizi swing high and swing high kupata kitu kinaitwa downtrend. Tutaenda kuongelea trend lines ndo zina determine trend, okay? So bila shaka mmenielewa swing high, swing high, alafu za chini hizi ni swing low, swing low. Kwa hiyo kama unahitaji kuchora trend lines lazima uunganishe swing high and swing high au swing low and swing low. Okay, lakini bila kucut across. Sheria inakuwa pale pale bila kucut across. More connection point the better. Yani unapokuwa na connection point nyingi, yani zile swing high, swing high zinapokuwa zimekutana nyingi. Kwa mfano hapa kuna 1 2 3, kuna points, kuna swing highs tatu. Kwa hiyo zinavyozidi kuwa nyingi tuna assume kwamba hiyo trend line ni very very strong. Lakini remember inaweza ikavunjwa. Kujua kwamba inavunjwa maana yake we are going to use our market structures and our candlestick patterns. Lakini the best way kabisa.